Lakini haikuwa dawa ya kuniua.
Mchawi, mchawi wa kijiji, binti mchawi, mchawi wa kijiji.
Ushindwe. Huwezi kupingana nguvu ya Mwenyezi Mungu. Huwezi kupingana na moto Mwenyezi Mungu.
Aha. Mjomba. Hapa ndipo alipo mdogo wako Nyamiti, na lazima tuondoke na mdogo wako. Hapa inaonekana kuna ulinzi, kwa sababu niliwagiza mkono wangu na ukanithibitishia hilo. Hivyo sipa kuingia kichwa kichwa, na wala hatuhitaji kupoteza muda hapa. Nishikilizie fimbo yangu. Mjomba, usitingishike wala usiondoke. Ngoja nikamlete mdogo wako.
Asante Mungu. Ngoja niombe. Katika jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu. The name of Jesus and the Son and the Spirit, we give thanks Almighty God for the Jesus through Christ our Lord. Naweza nikasema amina. E Mwenyezi Mungu.
Mjomba, huyu ndiye mdogo wako Nyamiti. Hali hii isikushangaze sana, maana hata huko nyuma niliwahi kukuambia binadamu wabaya. Ona walichomfanya mdogo wako.
Inaumiza sana, lakini hapa hatuna muda wa kupoteza. Yafaa tuondoke sasa hivi ili tukamtibie mdogo wako Nyamiti nyumbani. Aha.
Kumbe nilichokuwa nasikia kuwa huko hai, kumbe ni kweli.
Hii si njozi wala ndoto. Unachokiona ni uhalisia. Mimi nipo hai.
Kibega, kama ulinusurika kwenye vita yangu ya kwanza, sasa umeingia kwenye himaya yangu. Leo sikuachi.
Nyangema, Kibega huyu si yule Kibega wa zamani. Sasa leo wacha nikuoneshe utofauti wa Kibega huyu unayemwona hapa na yule Kibega wa zamani. Mjomba, kama ulivyojionea, hao ndio maadui wenyewe. Niliposema binadamu wabaya, huyo ni mmoja kati ya hao wabaya wenyewe. Sasa hapa yapaswa tuondoke ili tukakamilishe tiba ya mdogo wako aweze kurejea kwenye hali yake ya kawaida. Shikeni fimbo tuondoke.
Mchawi, mchawi wa kijiji. Binti mchawi, mchawi wa kijiji. Mchawi, mchawi wa
Angel, nimesikia unaniita. Nimekuja kwenye hichi kikao cha dharura. Ni lile la Bi Irene au kuna jipya?
Tunge, Bi Irene amekufa, tumebaki sisi wawili kama ishara ya wachawi hapa kijijini. Tunatakiwa tupambane ili heshima ya Bibi Irene iendelee kusimama. Najua mizimu imenichagua mimi kukaa kwenye nafasi ya Bibi Irene, lakini nitakiwa nitoe kafara ili niongeze nguvu mara 10 ya nilizo nazo. Na leo mimi nitatoa kafara yangu ya kwanza ili nipate hizo nguvu na nisimame imara. Vipi kwa upande wako Tunge, umekamilisha ile kafara yako?
Lina ugumu kidogo Angel. Kuna mahala nilienda kumpa ujauzito mwanamke, lakini alisema anikumbuki. Na hiyo sio shida kwangu, Kwa sababu nina plani nyingine.
Ndio hivyo mjomba. Mjomba, mimi naondoka kwa sababu muda wangu umeniishia. Ashukuriwe aliye juu kwa sababu ndiye ilisababisha mpaka sisi tukaikamilisha kazi yetu. Mjomba, najivunia wewe pia kwa sababu umenipa ushirikiano mzuri, japo vikwazo vilikuwa vingi, lakini hatimaye tumeikamilisha safari yetu. Sasa huu ni muda wangu wa mimi kukuageni, lakini vile vile nitumie nafasi hii kukuhakikishia kwamba hapa nyumbani nimewaacha mikono salama. Hakuna chochote kitakachowasumbueni na wala hakuna baya lolote litakalowasibuni. Hivyo basi mjomba, bakini na amani.
Sawa mjomba, nikutakie kila laheri.
Kuna binti mwingine natakiwa niende nikampe ujauzito ili nitoe kafara. Naupenda sana uchawi Angel, na siwezi kuupoteza. Na kwa sasa Bi Irene amekufa, wewe nakuona kama mkuu wangu, kwa sababu wewe ndio uliyechaguliwa na mizimu kusimama kwenye nafasi ya Bibi Irene. Kwa hiyo lazima nikuheshimu, kwa sababu wewe ndio mkuu wangu wa kazi.
Sawa Tungi, nenda kafanye hivyo. Na mimi nikitoka hapa naenda kwenye chumba cha mzimu ili nikakamilishe kafara yangu ya kumtoa mjomba. Nampenda sana mjomba wangu na ninamuonea huruma, lakini lazima nimuue. Leo mjomba wangu ndio mwisho wake. Kwa hiyo mimi acha niende nikamilishe kafara yangu. Tutaonana baada ya majibu. Sawa Tungi?
Sawa.
Shukurani mjomba. Jambo lingine, najua fika mdogo wako Nyamiti alikwenda kwa rafiki yake kumsalimia, lakini punde atakaporudi naomba umfikishie salamu zangu, lakini vile vile unisaidie kuniagia. Neno moja ninalokuachia mjomba ni kwamba wewe ni mwanaume, umezaliwa mwanaume na utakufa mwanaume. Ishi ukiulinda wanaume wako, lakini pia mlinde mdogo wako Nyamiti. Jambo lingine kubwa mjomba, mdogo wako Nyamiti atatoka huko kwa rafiki yake alikokwenda kumtembelea, lakini atakuja hapa nyumbani akiwa na jambo moja kubwa. Ninakusisitiza mjomba, ulipokee, kwa sababu wewe ni mwanaume na wala usimtilie shaka lolote, kwa sababu mimi ninalifahamu hilo jambo. Kwa heri mjomba, mubaki salama.
Sawa mjomba, na akirudi mdogo wangu nitamfikishia salamu zako, na pia ukifika huko nyumbani umsalimie ndugu yangu.
Dua njema mjomba.
Kila la heri mjomba.
Mchawi, mchawi wa kijiji. Binti mchawi, mchawi wa kijiji. Mchawi, mchawi wa kijiji.
My daughter,
Yes, Daddy.
nakupenda sana mwanangu. Unajua mama yako aliweka dawa, lakini haikuwa dawa ya kuniua. Ile dawa aliyoweka mama yako ilikuwa ni ya kunifanya mimi nimpende sana. Kwa kuwa sikuinywa, mambo yalikwenda vice versa. Kwa hiyo mimi sikumpenda. Mimi sikumpenda kwa sababu dawa aliinywa yeye. Basi dawa ilimuendesha kunipenda mimi. Ndio maana amebadilika. Anaipenda sana familia yake kwa sasa. Wala hata usimshangae. Lakini kwa kuona sisi tulitamani awe hivi alivyo, basi mimi mwenyewe nafurahi. Chiriku, najivunia ulivyo.
Nipo hapa kwa kazi moja tu. Nimekuja kukamilisha kafara yenu kama nilivyowaahidi, na leo nitamtoa mjomba wangu ili mniongezee nguvu kama mlivyosema, kwa sababu malengo yangu ni kusumbua hiki kijiji kwa njia yoyote ile. Kwa sasa bibi Irene amekufa, nimebaki mimi kama mrithi wake. Kwa hiyo ni lazima niwe na nguvu za kutosha.
Angel, kama upo tayari ni jambo jema sana. Sasa chukua hicho kisu mkono wako wa kulia, ukishike kwa ishara ya kuchoma kitu, kisha utazame hapo chini kwenye hilo beseni, itakuja picha ya mjomba wako. Utakichoma hicho kisu mara tatu, ndio utatimiza kafara yako.
Kama wazazi wote wangekuwa na watoto wenye nidhamu kama wewe, hii dunia yote ingekuwa na watoto wazuri sana. Mimi mwenyewe najivunia nina mtoto mmoja peke yake, halafu ni mtoto ambaye anamjua Mungu, anaheshimu mkubwa na mdogo. Najivunia sana mwanangu. Ndio maana maombi yangu nimekuwa nikiomba sana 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 ili Angel naye abadilike, awe kama wewe. Angel, badilika mwanangu.
Tulia. We Ngolo, Ngolo, amka. Huyu amekufa au? Uzuri nishamaliza kazi yangu, acha niondoke.
Baba, kuna tatizo?
Baba, baba, amka baba. Baba, amka uzungumze na mimi. Baba, si ulikuwa unazungumza na mimi sasa hivi? Mbona someka kimya? Amka uzungumze na mwanao baba. Baba, amka sasa baba. Baba, amka. Kwa hiyo baba umekufa? Baba, usiniache peke yangu. Unaniachaje peke yangu baba? Ona, ulikuwa unamzungumzia Angel kama mimi baba. Amka sasa baba, nikamtafute Angel. Baba, hawezi kufa baba.
Hongera sana Angel kwa ushindi. Umekuwa sehemu ya ushindi. Na kuanzia sasa wewe ndio utakuwa mlisi rasmi wa Bibi Irene. Na hamna mtu chini ya jua atakayekusogelea wala kukuzuru kwa njia yoyote ile. Lakini ukirudi nyumbani utakuta msiba mjomba wako.
Nimejiandaa kwa hilo wakuu,
Hongera sana Angel.
kwa hiyo sina wasiwasi.
Unaondokaje mapema kiasi hiki baba? Mimi nitabaki na nani baba? Baba, mimi nimekuzoea baba, mimi siwezi kuishi bila wewe baba. Nani nitaenda naye kanisani baba? Nani atanipa upendo kama wa kwako baba? Nani atanifanya nifurahi na kucheka baba? Hapana baba, usiniache baba, unajua wewe ndio furaha yangu baba. Baba, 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 usiniache baba. Baba, baba, mwana bado nakuhitaji baba. Baba, sema hata kitu chochote baba. Baba, acha kukaa kimya baba.
Baba, sema chochote. Ah. Hapana. Baba. Baba. Mama uko wapi? Angel uko wapi? Baba. Mama. Angel. Baba kanyamaza. Baba usikae kimya. Baba. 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 Baba, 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 sema na mimi. Baba, wewe ndo nuru yangu baba. Baba, wewe ndo taa ya maisha yangu baba. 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 Baba, sema na mimi baba. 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 Ish. Baba. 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 Baba.
Ngolo.
Mchawi wa kijiji. Binti mchawi, mchawi wa kijiji. Anawageuza vipofu binadamu, anaroga kutwa kucha tunamu. Huyo mchawi wa kijiji anatuweka misukule, anatufanya misukule, ili mradi avunje amani. Mchawi tukose amani. Mchungaji wetu tutetee, imani ya Mungu itutetee, tunakuamini ututetee. Mchungaji wetu tupiganie dhidi ya yule mchawi, yule wa kijiji. Oh. Binti mchawi, mchawi wa kijiji. Yeah. Mchawi, mchawi wa kijiji. Binti mchawi, mchawi wa kijiji. Mchawi, mchawi wa kijiji. Binti mchawi, mchawi wa kijiji. Mchawi, mchawi wa kijiji. Binti mchawi, mchawi wa kijiji. Anawageuza vipofu binadamu, anaroga kutwa kucha tunamu. Huyo mchawi wa kijiji anatuweka misukule, anatufanya misukule, ili mradi avunje amani. Mchawi tukose amani. Mchungaji wetu tutetee, imani ya Mungu itutetee, tunakuamini ututetee. Mchungaji wetu tupiganie dhidi ya yule mchawi, yule wa kijiji. Oh. Binti mchawi, mchawi wa kijiji. Yeah. Mchawi, mchawi wa kijiji. Binti mchawi, mchawi wa kijiji. Mchawi, mchawi wa kijiji. Binti mchawi, mchawi wa kijiji. Mchawi, mchawi wa kijiji. Binti mchawi, mchawi wa kijiji. Anawageuza vipofu binadamu, anaroga kutwa kucha tunamu. Huyo mchawi wa kijiji anatuweka misukule.